Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati tena tunakutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na shabiki mmoja hapa kwa mwanadada FAHYMA ambaye amejitokeza akamwambia kwamba yule dada ambaye alikuwa anacheza na RAYVANNY kwenye jukwaa ni mzuri sana kulinganisha na FAHYMA mwenyewe, lakini pia anasema kwamba huyu dada inasemekana ni mpenzi wake na RAYVANNY. Kwa sababu gani? Unaambiwa hata pia kwenye page yake ya Instagram huyu dada wameshapostiana si zaidi ya mara moja, yani manake yule dada ameshamposti RAYVANNY. Kwa hiyo inaonekana ni watu ambao wanafahamiana kitambo sana. Alafu pia wakasema kwamba sio kufahamiana tu, RAYVANNY kwa jinsi ambavyo Paula aliweza kuelezea ni mtu ambaye anapenda sana wanawake, ndio maana kuna mfanyakazi wa kwenye duka la Paula aliweza kutongozwa na RAYVANNY. Kwa hiyo kama sio ndugu yake huyu, kama sio ndugu yake basi wanakuambia kwamba RAYVANNY atakuwa tayari ashatembea na huyu dada, kwa sababu jinsi kalivyo kadada ni kazuri alafu bado ni kadogo, kimuonekano anaonekana bado ni mdogo. Basi wanamwambia FAHYMA, huyo ni mke mwenzio, wewe unapost tu show bila kujua za ndani kabisa, huyo ni mke mwenzio kutoka kwa RAYVANNY. Yeye mwanadada FAHYMA alichokiposti, alimposti hiyo show na akasema kwamba unamjua a man and a half, unamjua mwanaume na nusu wewe, ndio huyu sasa chui wa FAHYMA. I'm so proud of you my hubby. Akimwambia kwamba wewe ni mwanaume na nusu, najivunia sana mwanaume wangu. Sasa baada ya kusema hivyo, huyu asema kwamba eti huyo aliocheza hapo kama video vixen ni demu wa RAYVANNY, ni demu wa RAYVANNY, na wewe una post tu mke mwenzio bila kujua. Huyo ni mke mwenzio, labda tukusanue tu kama hujui. Huyu hapa FAHYMA akaja akamwambiaje, hakuna shida, hakuna shida, hata kama ni mke mwenzangu hakuna shida, hao ni wa vichocholoni, mimi huwa hawanisumbui kichwa kabisa. Yaani uwe na hoteli unisumbue kichwa, kwamba yani uwe wa hotelini unisumbue kichwa hata siku moja. I say siwezi kusumbua kichwa na mtu wa hotelini. Maana yake FAHYMA anamaanisha kwamba wanawake wote ambao wanachukuliwa na RAYVANNY wanapelekwa labda hotelini kulala, wanazagamuliwa afu wanaachwa kule, wala hawamsumbue kichwa kabisa. Anajua wapo na yeye hawezi kuumia kukaa na kuumiza kichwa chake. Oh, RAYVANNY mara tembea na nani, mara RAYVANNY yuko na nani. Yani kikubwa yeye as long as mwanaume ana go, anaenda huko anakuelekea, halafu mwisho wa siku anarudi nyumbani kwake, hamna shida kabisa. Tembea nao wote wamalize, kwa maana wanajipendekeza wenyewe. Kwa nakwambia hao watu wa hivyo hawamsumbui kichwa hata kidogo. Wasa kwamba FAHYMA hapo hapo ndo unanifurahishaga sana. Yani huo ndo ukweli. Kama mwanaume anaenda kutembea na wanawake wengine halafu mwisho wa siku anarudi kwako, basi huyo ni wa kwako tu na atabaki kuwa wa kwako. Mimi nafurahigi sana pale ambapo anajikubali na kujisimamia. Usiyumbishwe na maneno ya watu wanaotaka kutoa kwenye leli. Wewe ni bonge la pisi, wewe ni mwanamke mzuri, halafu mwanaume bado anakupenda, ndio maana alirudi kwako, halafu umemzalia mtoto ambaye ni kopi yake, hawezi kukusahau. Mimi nikwambie tu, kaa hivyo hivyo, endelea kumpenda na kumthamini. Kwamba yani katika kitu ambacho unakuwa unakosea ni kumruhusu mwanaume na kumpa nafasi ya kumwongea maneno kama hayo. Ataendelea kutembea sana na wanawake na mwisho wa siku atakuja kukuacha. Wewe ongea kishombo tu hizo uje uone mwisho wa siku utafanyiwa kitu gani. Wasa kwamba kwanza demu mwenyewe ni mbovu, hata robo ya kukufikia hakufikii. Wewe ni mzuri sana. Hata wanaokusema kwamba huyu mwanamke ni wa RAYVANNY, acha tu aongee, lakini mimi nikwambie tu dada, unamzidi mbali sana uzuri. Wasema hamna bana, acheni uongo, msimjaze kichwa. Huyu dada ni mzuri kuliko FAHYMA. Tena RAYVANNY kama angeweza basi angemchukua tu huyu mwanamke kuliko kukaa na huyu fupi nyundo. Wasema FAHYMA sawa ndia, kumbe mie kazi yangu nikukumbusha tu. Haya bana, hongera, kumbe una mke mwenzio afu namkubali. Yeye anakuambia hao hawamuumizi kichwa hata kidogo. Wanawake vichocholoni ambao RAYVANNY akutana nao hotelini, alafu yeye mwisho wa siku mwanaume anamwambia baby niko studio nakuja, lakini baadaye, na anarudi nyumbani fresh tu. Anakuambia hao haumpi headache. Yeye as long as yupo na mume wake, basi hayo mengine mtajua wenyewe. Wasi kwamba hakika kujikubali ndio kitu cha kwanza.
Yaani ukijikubali halafu mwanaume ukabidi uishi naye vile anavyotaka yeye, basi utafurahia mno maisha. Lakini ukiishi kwa pressure, unajipa pressure bure, utakufa na kijiba cha roho. Wasema baada ya kapo Vanessa pamoja na Jux kuisha, kapo pendwa ambao naipenda mimi ni ya RAYVANNY pamoja na FAHYMA. Yaani hawa watu mimi nawapenda sana. Chui anajua tena anajua. Wasi kwamba mke mwenzio ni nini kwanza? Hemu acheni kuleta habari za uongo. Huyu hajawahi kuwa na huyu, hajawahi kuwa na mahusiano. Wasi kwamba nimejaribu kupita kwenye peji ya Instagram huyu dada, inaonekana wanafahamiana kitambo sana na RAYVANNY. Halafu pia hata wewe pia inaonekana unamfahamu vizuri, ila sema tu ndio hivyo, walimwengu wanapenda kukuza mambo ili waonekane si chochote. Asema utaachwa vibaya FAHYMA wewe, endelea kujisifia, huyu mwanaume ni wa kwako. Wanaume si wa kuaminia kiasi hiko, utakuja uachwe na utakaga unalia mwaka mzima. FAHYMA nakupenda sana wifi yetu, sie Wanyakyusa tumekupitisha, usisikilize ya waja, mtunze kaka yetu, mtunze ndugu yetu, sisi tunakupenda sana, popote ulipo tupo nyuma yako mpaka mwisho wa dahari. Kwamba hawa Wanyakyusa wameshaipitisha kabisa moja kwa moja, wanasema kwamba wewe ndo kiboko, kiboko kweli kweli, tunakupenda naendelea kuwa hivyo hivyo siku zote, sisi tupo nyuma yako, mwanadada, tuko nyuma yako na tunakupenda kweli kweli. Wenye kusema na waseme, ila sisi tunakupenda, ndio kitu pekee ambacho tunakijua. Wanasema kwamba jamani, kama kupendwa kungekuwa Aisaba kandi kama vile kuzagamua si okay. Wanasema kwamba lakini FAHYMA, nikwambie tu kitu kimoja, wewe ni mwanamke mzuri sana, wala usiumbishwe na maneno ya walimwengu. Wewe umebahatika kupendwa, pendeka mama, hayo mengine yaache waongee tu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Endelea kuwa nasi, subscribe channel yetu pendwa kabisa ya Tugeza Online ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Kuwa nasi, furahia taarifa hizi ambazo daily na kusogezea mwanafamilia wa Tugeza Online. See you once you see me again. Ciao.